Na mawasiliano wa Yanga. Tunaenda mchezo wa robo fainali. Unazungumziaje maandalizi ya kikosi chako?
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho tulikuwa tuna kitaraji kwa maana ya plani yetu ya kwanza ya michuano hii kufuzu kwenye hatua ya robo fainali, alhamdulillah kimetimia. Tumeingia kwenye hatua ya robo fainali tukiwa vinara kwenye kundi letu, hatujapoteza mchezo wowote. Tumeshinda michezo miwili, tumepata na sare moja, tumefunga magoli 7 na tumeruhusu goli moja. Maana yake ni kwamba tumekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, tumekuwa na safu nzuri ya ulinzi. Ni jambo la kupongezwa kwa wachezaji wetu na benchi la ufundi. Baada ya hapo inafuatia mbele ni hatua ya robo fainali. Jana waandaaji wa mashindano haya wametoa ratiba. Sisi Young Africans tunakwenda kucheza na Apere APR kutoka Rwanda, inaitwa Apere au APR kutoka Rwanda. Kimsingi hiyo ni mechi ya familia kwa sababu Wanyarwanda wote kwa asilimia zaidi ya 99 ni mashabiki wa Young Africans. Na wenyewe Wanyarwanda wakicheza na Yanga ni kama mtu anacheza na role model wake. Kwa hiyo kimsingi APR anakwenda kucheza na role model wake, mtu ambaye anavutiwa naye. Yaani APR anavutiwa sana na Yanga jinsi ilivyo. Hiyo sio jambo la kuongea kama siasa, je, ni ukweli ambao upo miaka na miaka. APR role model wake ni Yanga. Kwa mechi ya kesho APR amepata nafasi ya kukutana na role model wake kimpira.
Kwa hiyo mnakwenda kujipigia, watakuwa wanashangaa tu uwanjani.
Kuwa role model haimaanishi unakwenda kujipigia. Kuwa role model maana yake unakwenda kumpa historia, unakwenda kucheza na kukutana na mtu ambaye anatamani kuwa kama wewe, mtu ambaye unamvutia. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Lakini kwa sababu sisi Yanga malengo yetu, dhamira yetu iliyotuleta hapa Zanzibar ni kumpata mai wetu. Maana yake tutakwenda kupambana kwa jasho na damu, tumtoe APR, tuendelee na safari yetu ya kumuinda mtu. Tutamuinda mtu wetu mchana na usiku, na atajaa tu kwenye mfumo. Yaani huyu APR ameletwa hapa tumfanye kama njia. Kuna mahala tunakwenda na ratiba inavyoonyesha hapo mahala ni fainali. Kwa hiyo kwa maneno rahisi tu tutampata mai wetu kwenye fainali ili sisi tutimize dhamira yetu. Yaani sisi tumekuja hapa, hata tungepewa mechi ya kwanza makundi na mai wetu tungekuwa tumeshafurahi. Lakini kwa ametengenezewa mazingira tukamkute mwisho. Basi sisi wana Yanga ni jukumu letu kupambana kwa kitu tunafika hatua ya mwisho tunapata tunachokitaka. Yaani sawa sawa umewekewa chakula chako kwenye buffet ya mwisho kabisa kule. Kwa hiyo inabidi ufuate foleni, lakini dhamira yako unaijua. Unapita hapa miogo, unapita, lakini kuna kitu chako na kisubiri kule mwisho. Ndiko tunakoelekea kule mwisho. Kila mwana Yanga dhamira yake ambayo iko Zanzibar hapa ni kuona tumempindua yule samaki, tumekula upande wa visiwani, tumeacha miba tu pale katikati. Ndio dhamira wana Yanga wote ambao wako hapa. Sasa ratiba inatuonyesha dhamira hiyo hatuifikii mpaka tufike fainali. Kwa sisi mechi ya kesho japokuwa ni robo fainali, lakini wana Yanga mechi hii ni ngazi ya kutupeleka kumpata mai wetu.
Kwa hiyo mnapambana pia na kuwaombea mtani wenu akutane fainali, ashinde mechi zake.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani tunamtakia kila la heri, ashinde mechi zake, apambane. Na maana jana tumeona mechi yake moja, mchezaji alikuwa hayupo kwenye plani, yuko jukwaani, mambo yakawa magumu, akamshusha jukwaani, akavuliwa jinsi, akamshusha jezi aende akacheze. Tunaomba na wengine ambao hawapo wawalete wote.
Kwa kuna mchezaji amefanyaje?
Jana kuna mtu hakuwepo kwenye ratiba, akawepo jukwaani, akapiga jeans na headphone, mambo yalivyokuwa magumu akamshusha chini, akavuliwa jeans, akapewa jezi, akaambiwa atwangwe. Maana yake ni kwamba watu bado hawajimudu. Kwa hiyo tuongeze na dua zetu ili waje kwenye hatua fainali. Tunakuomba mai wetu. Jana umetumia tu mtu kinyume na taratibu. Tumenyamaza, lakini tunataka uendelee kufanya. Hata kama kuna mtu yuko mbali, msafirishe, mlete, uhakikishe unakwenda fainali. Hapo ndiko mahala ambako sisi Yanga tunakutamani wewe mai wetu. Uje tumalize kiu yetu.
Ali, wengi wanataka kufahamu kuna wachezaji ambao wako AFCON na kuna wachezaji ambao hawako AFCON, kwa maana walikuwa mapumzikoni, kina Khalid Aucho.
Hawako AFCON. Sema Daktari Khalid Aucho, sema Profesa Pacome Zouzoua. Usitamke tu watu kama watamka tu vitu vya kawaida bana. Mimi unaweza kusema ALLY Kamwe sawa, lakini sema daktari wa mpira Khalid Aucho, taarifa yake vipi? Profesa Pacome Zouzoua taarifa yake vipi? Jeshi yao ya afu nakoa kidogo. Yupo? Vitu kama hivyo. Usitamke tu hivyo kama unaongea Abdulaziz nani? Weka kwa daraja la watu ni wakubwa. Sawa. Daktari huwezi kumtamka tu Jeni Kishai. Ni Daktari Jeni Kishai. Kenda jeshini kuna luten, luten fulani au dokta kwa mwingi, sasa dokta wa mitishamba.
Asa.
Utaupata. Tuendelee. Swali lako lilikuwa nini?
Wanarudi, watakuwepo Mapinduzi.
Hawa ni wachezaji wa Yanga, si ndio bwana eh? Pacome Zouzoua, Daktari Khalid Aucho, jeshi yao yao ni wachezaji wa Yanga. Memsahau Master Pass Kiungo Bamia, Bakari Salum Shua Boy ni wachezaji wa Yanga. Niliwatuma kazi muende kwenye waandaaji wa Mapinduzi mkapeleleze, mkachimbue, mkachokonoe orodha ya wachezaji wa Yanga ambao tumewasajili. Kimsingi michuano hii ina kanuni. Kuna watu wanasajiliwa. Kwa hiyo nyinyi mngekuwa mmeshakwenda, mngeshajibu hili swali kwamba wapo au hawapo. Mimi sijibu mpaka mtaofanya hiyo kazi. Nendeni kwenye kamati, waulizeni, tunaomba orodha ya Yanga.
Kamati tumeuliza, wamesema kwa majina ya kusajili wapo, lakini wapo.
Wamesemaje? Ah, wamesemaje? Basi tulia. Huo mtori keka usio nao na haraka, nyama zipo huko chini. Wewe usio na haraka na mtoto utaungua kaka. Kula taratibu. Nyama zako zipo wapi? Wamesemaje mashindano?
Wapo.
Wamesemaje?
Wapo.
Nyama zipo chini. Ango vipi? Kwema? Jonas Gerald Mkude nungu nungu master.
Mchezaji wenye mchezo wa kiungwana anapita hiyo.
Niambie. Pata fair play.
Sawa, tuambie Ali, tayari kwa upande wa wachezaji ukoje, lakini pia kubwa zaidi ambacho mnawasisitiza ni kipi? Maana tunaona mnasema kwamba mnalitaka kombe na mnataka mai wenu maana mtani.
Tunataka vitu viwili, mai wetu na kombe la Mapinduzi. Utayari uko wa kiwango kikubwa sana. Wachezaji wako na morali kubwa, wako na ari kubwa. Unapofika kwenye hatua ya robo finali unaongeza morali ya kupambana zaidi kupata vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ari ya wachezaji wetu sasa hivi imeshaanza kuamini tunaweza kuchukua huu champion wa Mapinduzi. Ndio kitu tunachokisubiri hapa. Tumeangalia level ya wapinzani wetu, tuna kila sababu ya kuchukua huu ubingwa. Lazima tupambane tuchukue ubingwa. Niwaombe wana Yanga ambao wako hapa Zanzibar na wale ambao wanapanda boti. Tena boti nimewaambia, ukiwa unapanda boti ukafika bandarini au ukatoka nyumbani, mkeo au mume akuuliza, au upo kazini unamwaga bosi, nataka niende Zanzibar kwenye Mapinduzi. Bosi akwambia kuna nini unakifuata, mwambie namtaka mai wangu, namfuata mai wangu Zanzibar. Ruksa yako imepita. Mabosi wote tumeshawaambia, mtu wa Yanga akiomba ruksa anataka kuja Zanzibar, jua anamfuata mai wake huko. Bana vijana wa Yanga na mziki mnajua. Bana Mshery njoo, wewe una jambo kidogo. Njoo Mshery. Mshery kibwana.
Anachukua
Bakini kidogo, nyewe mna jambo kidogo hapa. Hujawaambia hao?
na sisi ungetuletea.
Babage. Mshery, eh? Nataka kumhoji mtu. Nataka kumhoji mtu. Sawa. Mshery njoo, Mshery njoo jiwe. Njoo jiwe captain. Njoo jiwe kidogo captain.
Inakuwaje? Salama.
Usiruhusu goli mpaka tunapofika finali tupate mai wetu. Ndio assignment nimekupatia hiyo. Si ndio bwana?
Sawa.
Kaa pale, hakikisha unalinda timu mpaka mwisho tufike finali. Fika finali kuna mtu tutampata pale.
Ili kama jeshi ukiambiwa na amri una
Ongea na Mshery hapa. Ah, huyo wakuoji kidogo.
kumbe bado kajua kashamaliza.
Tuambie kwa upande wa wachezaji maandalizi yenu yakoje?
Maandalizi namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri na tumejipanga vizuri kwa mchezo unaofuata kwa sababu ni muhimu kuweza kufuzu hatua ya nusu.
Kile ambacho mnahamasishana sana wachezaji kuelekea kwenye mchezo, tunajua mnakutana na APR hatua ya robo finali.
Na tunahamasishana kitu kizuri kwa sababu lazima tuhamasishane kitu ambacho najua kinaenda kusaidia katika mchezo kupata matokeo, kuweza kufuzu hatua ya nusu. Kwa hiyo tuna sababu yule aliyokuwa bora sasa hivi alianzia chini kufika bora. Kwa hiyo mimi naanza huku kwenda kuwa bora zaidi.
Changamoto kwa msimu huu ikoje?
Kuifikishia timu yetu mbali, kuweza kutimiza malengo ya timu ya JK na malengo yangu. Yeah.
Mshery, wewe ni kipa namba 2 wa Yanga pale, kwa sababu tunasema labda namba 1 ni GPR ambaye anakuwa kupata nafasi kubwa kucheza.
Yes.
Inakuumiza kichwa kiasi gani kupambana kupata nafasi ya kwanza?
Lazima niumize kichwa kwa sababu Diarra ni kipa mzuri sana, anaweza kufanya kila kitu na anacheza kadri ya uwezo wake na uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu, na mashabiki wanaridhika na uwezo wake. Kwa hiyo lazima kibinadamu uumie kichwa, lakini usiumie kwa mabaya, ufurahie kwa unachokifanya kwa sababu najifunza vingi zaidi. Endapo leo kesho hayupo, naweza kufanya vile vile ambavyo kavifanya.
Na vipi unahakikisha kumshawishi mwalimu awe akuachie
Ndio nimuonyeshe huku ili next time ajue kabisa sina wasiwasi endapo Diarra yupo Mshery anaweza akacheza.
Mshery Masuti?
No, suti gani hiyo?
Tumeona uliuliza kwamba hivi comment zilikujaje? Kama ungekuwa mchezi mpira kwa suti ungekuwa unafanya kazi gani?
Wengine madalali mara yani matatizo mengi.
Comment nyingi.
Yes.
Lakini mwenyewe ipi ulipenda comment ambayo baada ya kuona pale
President wa nchi. Yeah.
kila la kheri?
Inshallah.